Ni kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki lililopo Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam. Waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima Jumapili iliyopita walijumuika pamoja na waumini hawa, na siku ya leo pia inasemekana miongoni mwa waumini walio katika kanisa hili ni wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambao wameungana na waumini wa kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki kwa ajili ya kufanya ibada. Pembeni mwa kanisa hili jeshi la polisi wamezunguka kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwa kile ambacho kilielezwa kuwa vyanzo vya vurugu vyote vitadhibitiwa katika maeneo haya. Tunaendelea kujuza hasa yale ambayo yanaendelea katika eneo hili la Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam.
Kwa sababu ya shari wamekukimbia na vitani wametosha. Shari wamekukimbia. Kwa hiyo sema eh. Kwa hiyo sema eh. Sio kwamba
Video mbele ya polisi.
sio kwamba wakati wanatakiwa watakuwa kweli. Kwani hofu ya mshikamano sema wote kwa jema na baya, walipo. Kumbe wanaweza kukaribia kabisa, hata hapo usiogope. Anasema utaona kwa macho yako elfu wameanguka mkono wako wa kushoto na kulia yako, mkono wako wa kuume. Hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hawatakaribia kwenye hema yako. Haleluya, haleluya. Ya. Shakaparamandoromontakataya. Aha. Kwa hiyo utachoka ndugu yangu, hii ni mpaka jioni. Hii safari ni ndefu kaka. Bro. This is a long journey. It is a marathon, brother. We are preachers of the gospel. We are going to preach the gospel. And we will preach the gospel to the end of the time. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. We are preachers. Mr. Preacher Man. Mr. Preacher Man. We stand on behalf of our God, the God of Israel, unshakable God, the maker of the heavens and the earth. We are, we are, we are. Hallelujah. We are. We are. Musa anamwambia Bwana, wale jamaa wale ambao wanituma kwao, niwaambie nani amenituma? Wewe unaitwa nani? Anasema mimi kuna majina niliwaambia kubwa zako waliokutangulia, ila kuna mengine niliwaficha. Mungu akitaka kuja kwenye mtoto wako anasema anakuja na jina Yehova.
Na duniani na watu wakamgeukia Mungu wa kweli. Oriana bosika wewe Goliath uliyetamba siku 40, ukatukana majeshi ya Bwana aliye hai, ukatukana asubuhi, ukatukana mchana, ukasema hakuna Mungu, ndipo na ijulikane ya kweli ni Mungu.
Mimi ni Mungu nikuponyaye. Akija ukiwa ni mwovu, anataka akupe haki, haji kama Yehova Rafa.
Alituma kijana mdogo tena mbichi Daudi, hakuwa na kitu chochote, alikuwa na kombeo na jiwe, ndipo aliweza kumpiga Goliath kwenye paji la uso na kwa upanga wake alimuua. Ni saa imefika na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe ndiye Mungu. Aliasi yabo riarabo sandali yakasima riara baba
Akija wakati wa uhitaji, haji kama kiu. Una mahitaji ya kiroho, una mahitaji ya kimwili, una mahitaji ya kazini, anakuja kama Yehova nani?
karasirabo ndarabo sindarabo kasika.
Ikifika sehemu mna kiu ya maji na hamna sehemu DAWASA hawapo. DAWASA hawapo. Mimi Mungu nitakuwa maji kwenu. Kwa hiyo wakasafiri watu wa Mungu miaka 40. Viatu vyao havikuchakaa, nguo zao hazikuchakaa, hakuna siku walala njaa, hawakuwa na kiu. Anasema ulipowaongoza watu wako, anasema kwamba hawakuona kiu jangwani. Kwa nini? Yeye mwenyewe niko ambaye Huyu Mungu ni mpana, ana vitu vingi, na sisi ni watu wake na kondoo wa malisho yake. Haleluya, haleluya. Huo ulikuwa ni utangulizi wa somo. Sasa nisome sasa andiko lenyewe. Hii ni safari ndefu. Pastor Edu, nimekuteua, umelamba uteuzi hapo. Nimekuteua uwe msomaji wangu wa leo. Pigie makofi Pastor Edu. Hata wewe ukitenda vyema nitakuteua kwenye kiti fulani hivi. Nafasi bado ziko nyingi za uteuzi. Sasa anasema naye Haman adui wa Wayahudi wote akaandaa shauri baya kinyume cha hawa Wayahudi. Mfalme alipoarifiwa, huyu mfalme alipoarifiwa akatoa agizo kwa barua kwamba lile shauri baya la Haman limrudie juu ya kichwa chake mwenyewe, ila asiwe tu peke yake na watoto na familia yake yote. Ndugu zangu, naombeni nisikilizwe. Ndugu zangu, naombeni nisikilizwe. Ulimwengu wa mwili sio ulimwengu wa asili. Ulimwengu wa mwili kuna wakati haukuwepo. Yaani hii dunia haikuwepo kabisa. Chochote ambacho unakiona duniani kuna wakati fulani kule nyuma kidogo hakikuwepo kabisa. Hapakuwa na milima, hapakuwa na mabonde, hapakuwa na wanadamu, hapakuwa na wanyama, ila ulimwengu wa roho ulikuwepo. Kulikuwa na ulimwengu mwingine, ulimwengu usioonekana kwa macho haya, wenyewe ulikuwepo. Na huu ulimwengu una mkuu wake, ni ndugu zetu, wajomba zetu, shangazi zetu, na tunawapenda, hatuna ugomvi nao. Anatimiza kusudi ambalo kwalo alizaliwa, ila makusudi ndo hayafanani. Kwa kunakuwa na shauri la Bwana ambalo linafanya Mungu, ili shauri la Bwana linapandwa ndani ya mtu, ama anajua ama hajui, ila tu anasukumwa afanye baadhi ya mambo, anasukumwa apende baadhi ya vitu. Kuna watu wanapenda siasa, unampiga aachi, ni kusudi. Kuna watu wanapenda kubuni mitindo, unamwambia soma sayansi, we mwanangu wewe, we mwanangu wewe, si ungesoma angalau uwe anasema mama. Akienda kwenye kubuni vitu, akili ipo. Ni kusudi, ni kusudi, ni shauri la Bwana. Sasa shauri la Bwana halizuiliki. Nikuonyeshe msomaji wangu, nisomee. Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Nasoma Biblia, Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Shauri, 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 shauri la Bwana.
Soma kama ilivyoandikwa. Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Kumbukeni, yani hii Biblia inapenda ukumbuke mambo, sababu sisi sio wa kwanza. Kumbukeni, usipoifahamu historia